Katika kuhakikisha nchi inakingwa na majanga ya mabadiliko ya tabia nchi, serikali imesema ni jukumu la kila mwanajamii visiwani humu katika kuhakikisha anawajibika kikamilifu katika kushiriki harakati za kutunza mazingira na sio kukwepa wajibu huo. Kauli hiyo imetolewa na mkurugenzi wa manispaa mjini ndugu Said Juma Ahmada wakati wa zoezi la usafi wa mazingira na upandaji miti na bustani huko Miembeni mjini Unguja.
Hili ni kuonesha wazi tu kwamba vipi vijana wanashirikiana kwa karibu na taasisi za serikali, vipi vijana wa CCM wako kwa karibu kabisa na kuonesha umahiri katika kuimarisha mashirikiano ya pamoja na taasisi za serikali, lakini kubwa zaidi kwamba hali halisi ya kuimarisha usafi katika mazingira yetu. Tumo katika kipindi hichi cha mvua za masika, lengo na madhumuni kuona tunaimarisha mazingira yetu, lengo na madhumuni kuona tunapendezesha mji wetu. Sasa katika mvua hizi ambazo tunazo katika msimu huu, ni wazi kwamba tuhakikishe tunapanda bustani zetu ili kuweza kuweka mji wetu uwe safi ama kuweka katika hali ya kupendezesha, na kila mmoja aweze kuthamini na kuona kwamba kuna mabadiliko makubwa katika mji wetu.
Hafla hiyo ya usafi wa mazingira na upandaji wa miti na bustani inakuja katika kipindi ambacho mji wa Zanzibar unasadikiwa kuwa na mabadiliko makubwa kimji na mandhari. Nimezungumza pia na wadau wengine waliohudhuria hafla hii wakiongozwa naye mwenyeji wa wadi ya Rahaleo ndugu Mbaruk Abdallah Hanga ambaye pia ni diwani wa wadi hiyo.
Kwanza leo tunaanza kulima, alafu nakuja sasa utaratibu wa kupanda miti katika maeneo haya. Kwa sababu maeneo haya ni kipindi kirefu yamekuwa kama yameachwa, lakini sasa hivi nafanya utaratibu huo wa kutaka kulima na kupanda miti kwa faida yetu sote wananchi wetu katika wadi yangu hii na katika barabara hii ambao wanatumia wananchi wengi hapa katika shughuli mbalimbali za kutumia barabara hii.
Vijana tumeweza kujitokeza kwanza kuonesha uzalendo, kwa sababu uzalendo ndio kila kitu katika nchi yetu. Uzalendo ndio jambo ambalo litakufanya wewe kama kijana kuweza kuamini kwamba unaweza kuleta mabadiliko ndani ya taifa lako. Leo tumekuja hapa kwa ajili ya kuungana na manispaa wilaya mjini. Hii yote ni kuonesha uzalendo. Na vijana tumeamua kuungana na serikali kwa sababu serikali inapiga kelele kila siku juu ya swala zima la kuhifadhi na kuweka mazingira bora. Lakini pia tukija katika swala zima la upandishaji wa miti, unajua sasa hivi tunakwenda kwenye matatizo tuliokuwa nalo la mabadiliko ya tabia ya nchi ambalo linaathiri, na ndio maana unaona tunapata miungo mingi imeweza kubadilika kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi, lakini tatizo kubwa ni ukataji wa miti. Lakini tumeona sasa kama tunafanya zoezi la upandishaji wa miti, na maana kwamba vijana tuweze kujitokeza ili kusaidia zoezi hili, ili kukubaliana na changamoto nini ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Tunapopanda miti basi tunaamini kwamba mabadiliko ya tabia ya nchi yataondoka na itasaidia, kwa sababu tutakuwa tunapata ile miungo ambayo ilikuwa halali, ambayo ilikuwa haibadiliki. Kwa sababu sasa hivi kama mnavyoona, mvua zinanyesha mara zinakata, jua kali mara mvua, mara maji yanapanda mpaka kima cha juu, yote kwa sababu tumekata miti kwa matumizi ya binadamu. Lakini leo tumeona kufanya hili zoezi, ina maana tunaimarisha nini mazingira, lakini pia kukubaliana au kupigana na changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi ili isije ikaathiri katika kisiwa chetu cha Zanzibar.
Kwa mujibu wa taarifa kutoka manispaa ya mjini, zoezi hili la usafi wa mazingira ni uboreshaji wa haiba ya mji na litakuwa endelevu kwa lengo la kufikia malengo yanayokusudiwa juu ya kuuenzi mji wa Zanzibar. Maoni na ushauri tutumie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.